Tuko na watu sasa hii Kenya, wao ndio kusema kila kitu. Wanataka kutuambia ya kwamba wao ndio wanajua everything. Mimi nataka niwaambie, tulikuwa na wakoloni wale, si hata wakoloni, tulikuwa na wengine mbele, wale slave traders, wale walikuwa wanauza binadamu. Hata wao walikuwa na kiasi, kuna mahali hawakupitisha. Hata wakoloni wetu walituweka ukoloni hapa, wakafanya udikteta, kuna mahali hawakupitisha. Lakini saa hii tuko na watu, they are worse than slave traders and they are worse than the colonialists. Ati wanataka kutuamulia kila kitu, wanataka kuamua nani ataongea kwa mazishi, wanataka kuamua ati watatoa ruhusa, ati mtu akitaka kwenda mahali fulani lazima waombwe ruhusa, ati hata mtu anaenda kuona rais lazima amuombe ruhusa. Ati wanatuambia wataamua nani atapata kura wapi, nani atachaguliwa wapi. Ati mpaka hata na mimi nikiwa rais wa Kenya, wanasema ati mimi niende nipige magoti kwao, ati nimuoshee sufuria, nioshe bakuli, nioshe vikombe kwake, ati ndio nipate kura ya Mount Kenya. Surely, yani tumefika hapo? Yani, na ati usipokubaliana na yeye, usipompigia magoti, basi wewe ni msaliti wa jamii. Really? Yaani tumefika hapo? Hata wakoloni hawakutufikisha hapo, hata slave traders hawakutufikisha hapo. Hiyo imepita kiwango. So nawauliza viongozi, jameni, wacheni kiburi mingi bwana, punguzeni. Nyinyi ni binadamu, nyinyi ni kama sisi. Na nawaambia viongozi na wananchi, Yeremia 7 na 15 inasema, amelaaniwa mtu ambaye anamtumainia binadamu. Sisi tunamtumainia Mungu, na mimi nitapiga magoti mbele ya Mungu na nitanyenyekea mbele ya wananchi. Lakini ati mtu ako pale, ati niende nipige magoti kwake? Hiyo ni ngumu sana. Hiyo haiwezekani bana. That is not possible. Sijui kama tunaelewana ndugu zangu, watu wa Tharaka Nithi. Yes, we must say it as it is. There will be no slave owners in Kenya. There will be nobody who will reverse the independence we have as a nation. There will be nobody who will replace the sovereignty of the people of Kenya. The people of Kenya will decide their future and their destiny, and they will also decide who their leaders are and what program they want to follow.